Wakulima wa zao la korosho mkoa wa Lindi wametakiwa kutumia miche mipya ya mikorosho katika msimu huu wa kilimo ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Akizungumzia hatua hiyo mkoa wa Lindi, makamu mwenyekiti wa bodi ya korosho ya Tanzania Mudhihiri Mohamed Mudhihiri amesema bodi yake itahakikisha kuwa wakulima wa zao la korosho wanapatiwa mbegu bora. Taarifa zaidi na Utegel Ibrahim.
Makamu mwenyekiti huyo wa bodi ya korosho Tanzania Mudhihiri Mohamed Mudhihiri amesema bodi yake itahakikisha inawapelekea wakulima hao mbegu au miche ya mikorosho haraka iwezekanavyo kulingana na mahitaji ya wakulima kupitia vyama vyao vya AMCOS, sambamba na kuwapeleka vijana katika kituo cha Naliendele kutoka wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale kujifunza uandaaji wa miche ya kisasa ili waweze kuzalisha zaidi kwenye maeneo yao.
Ila la msingi lazima wakulima kwanza waandaliwe ili mbegu zile zikija zisiwe zimekaa tu mwisho watu wakazikaanga au miche ikakauka. Kwa hiyo tunaomba vile vile wale wataalamu wa korosho, maafisa kilimo katika wilaya hizi zinazohusika, nao wajiandae watuletee hiyo orodha ili ikiwezekana msimu tuanze kupanda kwa uchache walau miche 500,000, na hii tutahakikisha kwamba linawezekana, tunasaidiana kadri inavyowezekana ili zao la korosho liweze kuendelea.
Katika kikao hicho, chama cha ushirika cha Runali kimekataa kuuza korosho za Umoja AMCOS ya Liwale kutokana na kushuka kwa bei ya korosho kwenye mnada wa sita hadi kufikia shilingi 2630 kwa kilo moja kutoka shilingi 2780 kwa kilo moja kwenye mnada wa tano uliofanyika wiki iliyopita, kama anavyoeleza mwenyekiti wa umoja huo wa Liwale AMCOS Hassan Mpako na mwenyekiti wa Runali Azizi Liega.
Tunajua mahitaji ya korosho bado ni makubwa na wanunuzi wanahitaji kununua, wanunuzi wanahitaji kununua. Kwa hiyo tayari tumeshaona inaanza ile janja janja ya kututikisa. Kwa hiyo tunawaomba kwamba wale wote ambao wanahitaji korosho, hii korosho ambayo leo hatukuuza tutaiuza kati ya Jumatano au aidha mnada mwingine. Kwa hiyo tutawatumia catalog. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuuza hizi korosho.
Tunaweza kulima korosho kwa wingi tukawapita Mtwara, kwa sababu Mtwara wameshakwama sehemu za kulima, na ndio maana kwa ushahidi hata ufuta utakuta wanatoka watu wa Newala kuja kulima kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Lindi. Sisi ni matajiri wa ardhi. Kama tutaitumia vizuri ardhi yetu kwa kuboresha mikorosho, tunaweza kushika namba moja kitaifa. Kwa hivyo wito wao ni mzuri sana, na hata sisi vyama vya msingi pamoja na uongozi tutajaribu kuwahamasisha wakulima, hasa vijana ambao hawana kazi, tutawahamasisha ili waongeze mbegu za kisasa na ili mkoa wa Lindi ushike nafasi ya kwanza kuzalisha korosho.
Kutoka Lindi, Utegere Ibrahimu wa TBC.